Tarehe 3 Mei ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari, na sisi kama ST Bongo ni chombo cha habari, eh?
Mhm.
Kwa hiyo obviously ni siku yetu leo.
Mm.
Na
Of course, yeah.
Yes, na siku hii huwa huadhimishwa kila inapofika tarehe 3 Mei, na lengo kubwa ni katika kukumbushana ama kutetea haki na uhuru wa vyombo vya habari, lakini pia kuikumbusha serikali ni umuhimu ama kukumbusha serikali ni jinsi gani vyombo vya habari vinatakiwa kuwa huru kutoa habari mbalimbali na kuendesha shughuli zake kama kawaida.
mm.
Lakini pia unaambiwa unaponyima ama unapofinya uhuru wa vyombo vya habari unafinya pia haki nyingine za kimsingi za binadamu kama vile kuwa huru kujieleza, kutoa maoni na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Kwa sisi kama ST Bongo, kama chombo cha habari, tunasherehekea siku yetu hii ya uhuru wa vyombo vya habari ama World Press Freedom Day.
Mm. Mm. Hivi kimsingi hii siku huwa tunaisherehekea vipi?
Mm.
Yaani kimsingi yani inasherehekewa vipi? Tulipaswa twende sehemu kama waandishi wa habari, tupige moja na mbili kujipongeza.
Yeah. Mm.
Unataka uende ng'ambo?
Ukiangalia maadhimisho yamefanyika tofauti tofauti, maadhimisho ya kitaifa Tanzania yamefanyika Zanzibar na tulikuwa
Yeah. Yeah.
Yeah.
tuna mgeni rasmi kule na viko vingi vimezungumzwa, tumekumbushwa na sisi tumeyazungumza ya kwetu pia kwa serikali.
Yes.
So unajua ukizungumza vyombo vya habari vina wadau wengi sana. Serikali ni miongoni mwa wadau wakubwa sana ambao wanaweza wao wakawa sehemu ya kuonekana uhuru wa vyombo vya habari ama kutokuonekana kabisa uhuru wa vyombo vya habari kutokana na sheria na baadhi ya taratibu ambazo wanakuwa wanajitungia katika bunge la nchi husika.
Mm.
Kwa hiyo tunakumbushana baadhi ya vitu kwa pande zote mbili. Lakini kadhalika pia ukiangalia mfano duniani kote na hata Tanzania pia nafikiri inafanyika hivyo.
Yeah.
Ni nyakati pia za kupeana hongera pia kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao tunafikiri wamefanya vizuri.
Mm. Mm.
Nilikuwa naona jana mfano Umoja wa Mataifa wameadhimisha siku ya jana, na miongoni mwa vitu ambavyo wamefanya na walitoa tuzo kwa wanawake fulani hivi watatu ambao ni waandishi wa habari, lakini bahati mbaya wamefungwa kule nchini Iran.
Mm.
Kwa hiyo wao wanasemekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajaribu kupigania pia uhuru wa vyombo vya habari. Lakini katika hizo harakati zao za shughuli likawakuta la kuwakuta, kwa hiyo wako jela.
Mm.
Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umetambua mchango wao kwenye kile ambacho wamekifanya.
Wanakifanya.
Tanzania tumeshuhudia mara kadhaa pia kina Azory Gwanda ni waandishi wa habari ambao bahati mbaya pia walikutwa na mikasa na wamepotea, na wakipewa tuzo pia kwamba kuna namna ambavyo inawezekana wametusaidia pia katika hizi harakati za kutafuta uhuru wa vyombo
Mm.
Yeah. Ni kama vile
vya habari.
Mm.
mwanajeshi akifia vitani, yani anakufa katika harakati za
Yeah. Mm.
Za kufanya shughuli
kupigania.
Kwa hiyo sisi
yao.
Yes.
huku ndani kibinafsi binafsi mwenyewe inawezekana ukafanya tathmini yako mwenyewe kwamba tokeo umeanza uandishi wa habari unapiga hatua unakuwa, lakini kwa
Mm.
Au
Yeah.
vyombo vya habari vyenyewe sisi tunakaa pia kama ofisi wakati mwingine labda kujadili pia kwamba kile ambacho kipo kama sehemu ya maono yetu, kweli tuko kwenye njia sahihi ya kuweza kuyafikia yale maono au tayari tumekucha kupotoka.
Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.